Unambokala kamna unga kamna mboga beta baninwi kuko lakini vikara mino kuku be chakurya nikone kuku na vipo.
Well, siku nyingine mtazamaji wa Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani. Of course, this is Radio Kaya Digital. Mimi naitwa Babu, of course, mlezi heshima yako kuniita Hams Munga the Multi Talented kwa njia moja safi na kuitikia, lakini kumbuka kwamba ni siku nyingine ambayo tumepatana msanii mkubwa tu sana, sema si msanii wa kuimba, lakini kabla ya kuendelea sana, asante kwa kuwa ambaye tayari umesubscribe na kwa wewe ambaye bado, hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili kwamba kila tunapodondosha mzigo na kwa kwanza kufuatilia. AFRICANDUZHU ndo brand ambayo ameitengeneza na ndo kitu ambacho anakifanya sana. Sema tu pale kwenye mitandao anajiita Mugogo Entertainment kama sijakosea, lakini tutakuwa unaweza kupiga naye story. Tuambie what is AFRICANDUZHU ama what is ni kitu gani ambacho kiko behind AFRICANDUZHU na yeye mwenyewe vipi, kuna kwaje mwanajeshi mwanangu, sije nikapigwa mabunduki ikawa issue hapa, anaweza kulipiza masungu gosini kamare yakomtsakani akaanza kwamba welewa fikarelewa kaleni munga. Bro, vipi mambo yanaenda
Poa sana bro, mambo yanaenda tu vizuri, Mungu anasaidia.
au sio?
Ndio,
Yanajiendesha ama yanaenda?
mambo yanaenda tu.
Bro, mimi nakuja kwa jina la Mugogo, labda kwa faida ya mtazamaji pale mwambie jina lako halisi ni nani na unafanya nini?
Mi kwa majina rasmi najulikana kama Amani Baya, lakini sasa majina ya mitandaoni ama tuseme brand nimejiita Mugogo Entertainment, na pia hivi karibuni nimefanya project yenye najiita AFRICANDUZHU ama ukipenda Hozo Hozo.
AFRICANDUZHU bro, ndo kitu ambacho kimenitatiza mpaka kufikia hapa. What is the idea behind AFRICANDUZHU?
Yeah, AFRICANDUZHU ni mtu ambaye ametokana na watu wawili tofauti. Tunasema content imetoka kivyake na tuseme outfit ama hiyo character ikatoka kivyake. Yeah, character nimeipata kwa director fulani hivi maeneo ya Mtwapa anajiita Ali Ami Nasir. Yeah. Na ile content nimepata inspiration hapa TikTok hivi kwa msanii fulani anajiita Mpemba Comedy. Alikuwa akivaa kama kijeshi alafu anaongea kile Kipemba, unaona. Sasa ndo nikaiba kidogo hapo, nikaiba kidogo sifa fulani alafu nikachanganya na ile character yenye nilipewa na director Ali Nasri Mtwapa.
Kabla ya kupewa hii character na director, wewe mwenyewe ulikuwa nani?
Mi mwenyewe nilikuwa tu Mugogo, nilikuwa natengeneza content za style yoyote tu.
Nakumbuka zamani kidogo ulikuwa unafanya content na watoto wadogo pale wakimuigiza msanii fulani kutoka nchi jirani pale Tanzania anaitwa Clamvevo. Labda pengine kabla tufike kwenye AFRICANDUZHU, tuambie kidogo kuhusiana na hizi content ambazo ulikuwa unazifanya zamani.
Content zenye nilikuwa nikifanya zamani nilikuwa tu naangalia what is trending. Yeah, so kama ya Clamvevo nilikuwa naona vile anafanya na napenda pia. Sasa nikaona mimi nikijifanya kama Clamvevo ilikuwa inani challenge kidogo. So nikaamua tu nijenge mtoto, ndio maana nikachukua mtoto nikampa zile sifa za Clamvevo na akawa anafanya vizuri. Yeah.
Mtoto mwenyewe yuko darasa la ngapi?
Yule mtoto sasa yuko class 6.
Darasa la sita na anaigiza kama clown kabisa. Nataka kwenda nyumbani.
Yule anapiga mwingi sana yule.
Mwanangu anaupiga mwingi vibaya sana.
Ni kwamba yeye mwenyewe pia anajituma, mbali na kufanya content za Clamvevo, anajituma. Hata hivi karibuni amefanya kazi zingine sijaziachilia, amefanya nyingi sana.
Kazi nzuri bro, na pia kongole kwa kuhakikisha kwamba unakuza vipaji pale katika mazingira ya nyumbani.
Ndio, asante.
Right. Back to AFRICANDUZHU bro. AFRICANDUZHU imefanya vizuri sana. Tumeona umefanya season 1, ukapiga tena episode nyingine, ukapiga tena na sasa hivi ukatuahidi kuachilia kitu kingine ambacho nadhani siku kama tatu zilizopita niliweza kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa mtandao wa TikTok pale na nikaweza kukutana nayo. Bro, AFRICANDUZHU vipi hano ha AFRICANDUZHU? Wewe mwenyewe baada ya kupewa character ulikubalije na uliona ni kitu gani ambacho kilikuinspire na kuhakikisha kwamba kuona I can be this? Ni kitu gani ambacho kilifanyika?
Kusema kweli, mimi nilifikiria kwamba ukitaka kufanya vizuri sio lazima ufanye kama wewe. Ya, inalazimu ubadilike kidogo. Ndio sasa ufanye kitu yenye pia kila mmoja anaweza zingatia.
Ndio maana sasa nikaamua nijibadilishe kidogo na mimi nikuwe Duzhu. Nikuwe Duzhu.
Duzhu ni mtozo, mtundia, mtu aliye akazielewa yani.
Mtwarie yani Duzhu ni mtundi andi ya hozo hozo ama bonzo ama dwanzi. Unaona sisi Wagiriama kuna majina tofauti sana kumwireye.
Alright. Sasa bro, nataka tuzungumze uhalisia wa mambo. Mbona askari alafu unapiga design ya kwamba unauoga sana? Wewe mbona hukutaka kuenda direct kwenye uhalisia kwamba wewe ni askari na unaweza kufanya kitu kizuri? Kwa sababu mimi nikianza kuimagine nitacheka.
Bro, kusema kweli askari anafaa kuwa mjanja. Anafaa kuwa mjanja, alafu anafaa kuwa pia na bidii, anajituma. Lakini tuseme leo nikiamua kufanya content ama hata wewe ukiamua kufanya content ya kuwa wewe ni mwanajeshi mwenye una werevu wako na una bidii, unajituma. Hiyo ni kitu ya kawaida yenye mtu hawezi fuatilia kwa sababu ni vitu vya kawaida. Lakini nikafikiria kwamba kuna jeshi mwoga kweli. Ni ngumu sana kupata jeshi mwoga. So mimi nikaamua kuwa jeshi mwoga ambao sasa sijawahi ona jeshi mwenye anakaa ile style. Sasa nikaamua nikaona sasa mimi nikiwa vile basi naweza washtua au majeshi wenyewe akasema kwani aliingia na mlango gani huyu?
Alright. Kuna vifaa ambavyo waga unavitumia bro pale, kuna makeup fulani ambayo unapiga sana. Ile makeup ni nini ambacho unafanya pale?
Ile makeup naweza sema ni foundation. Ile ni foundation yangu nilienda itafuta tu mdogo mdogo mpaka nikaipata kwa ma supermarket nikajinunulia mwenyewe. Ile si rahisi kupatikana lakini mimi mwenyewe ndo najua kwenye nilitoa.
Yaani foundation dude la foundation mzee.
Yani kwa mara ya kwanza unapata foundation ambayo iko total black kabisa.
Alafu kwenye mavazi naona kabisa hapa kofia ni la kijeshi na naona zafa la kisufuria ama ni si sufuria, ni foundation ina ama ni utwari.
Hii ukisema ni sufuria bro utakuwa umenishusha hadhi. Mimi mwanajeshi kwa hivyo hii ndo helmet yangu.
Alafu simu ya over over ama hii simu ikoje?
Hii simu ni simu tu ya kawaida kwa sababu mkubwa alituahidi kutupa hizo over over, lakini for a start akaamua tupe hizi tu za kawaida katululu.
Mwanangu unaupiga mwingi sana. Vipi unahisije kwa mapokezi ya mashabiki wako kule nje?
Kusema kweli content imeenda sana. Yaani watu wameipokea vizuri ambapo sasa ilikuwa kinyume na matarajio yangu. Kwa sababu yani ukiona leo umefanya kitu yenye imeenda labda tuseme 1000 views, halafu kesho yake ufanye kitu yenye imeenda 100,000 views. Hiyo ni zaidi ya miracles. Kwa hivyo nikaona kwamba mashabiki vile wamependa ile kitu, wacha nichape kuichapa sasa. Sasa ndio sasa nikaamua sasa kuingia katika ile character vizuri ili sasa nihakikishe mashabiki pia nawalenga pale kwenye wanataka. Ndio.
Labda pengine nikuulize maswali mengi. Kuna mashabiki ambao wengi wamekuwa wakijiuliza bro, what next after this? After African Duzhu kuna kitu kingine ambacho nakileta ama unataka kusalia katika character ya African Duzhu kila time?
Kusema kweli mashabiki naweza waahidi character ya African Duzhu ni ile ile tu itabaki. Though sasa kuna kazi tofauti zenye labda naweza itwa hapa na pale, ikawa kuna director fulani naye anataka nifanye kile anataka. So nitakuwa nafanya vitu tofauti, lakini katika hizo channel zangu character tu itabaki ile ile, tuseme tu content inaweza badilika. Ya after mwanajeshi kuna content inafuatilia, lakini character ya African Duzhu hiyo hiyo ndo niko nayo sasa hivi.
Vizuri sana. Labda pengine ni kitu gani ambacho unaweza kumwahidi mtazamaji pale ambaye anakutazama sasa hivi ama yule shabiki wako ambaye sasa hivi anakutazama, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwahidi kwa sababu wana expect vitu vingi much. Family fumanye pia.
African Duzhu inaelekea kuisha na kuna kitu chengine chenye kinakuja ambacho ni zaidi ya African Duzhu. Ambapo sasa watazamaji hawafai kuwa mbali sana na channel ya African Duzhu ama channel ya Mgogo Entertainment. Kuna kitu kizito sana kinakuja.
Right. Na inahitaji kujua bro pia equipments ambazo unazitumia for now kufanya shooting, kwa sababu tumekuwa tukiona video though kuna baadhi ya comments ambazo nimekuwa nikizipitia, unafanya vizuri lakini ungepata kamera ingekuwa vizuri zaidi. Labda pengine which equipments ambazo unazitumia bro, na ungependa utumie kitu gani of late, ndo kwa sababu kwa yule ambaye anakutazama pale tuone ni vipi tunaweza tukasaidiana kuhakikisha kwamba tunaleta kile ambacho unakihitaji.
Kwa equipments tuseme tu chenye nahitaji zaidi ni kamera, lights, vitu vyovyote vya kuhusiana na shooting. Hizo ndo zenye nahitaji kwa sasa, kwa sababu ukiangalia hii African Duzhu ni yenye haihitaji mambo mengi, mavazi yake ni kama unavyoyaona. Na kama ukiona makeup ile yenye naitumia ni kwamba bado niko nayo sana, yaani ni jikebe vilinunua, alafu sasa nilitumia kidogo tu kwa hiyo nini yote. Kwa hivyo bado niko nayo vitu vingi sana venye natumia sasa niko navyo, lakini tuseme equipment za shooting ndio ambazo balaa kabisa.
Kwa mtazamaji pale, naamini tutakuwa tunaweza kupigia upasho swala hilo baadaye baadaye, kesho tutakuwa tunakujuza ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata huu mgao wa kupata hivi vyombo ambavyo tunavihitaji, na kwa sababu tunampenda, ni ndugu yetu na ni mtu ambaye tunamwamini, tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa safi. Bro, tumalizie malizie sasa hivi. Character ya African Duzhu unaupiga mwingi lakini uko peke yako vipi? Una mpango wa kuadi watu wengine katika kikundi kizima cha Mgogo Entertainment ama kukoje?
Yeah, katika Mgogo Entertainment nahitaji watu bado. Yeah, kwa mwanajeshi hiyo project ya African Duzhu tuseme niko sawa tu, lakini katika group yangu bado nahitaji watu sana.
Unahitaji watu kama kina nani? Unahitaji directors, unahitaji camera peoples pale, ama unahitaji watu ambao ni actors pia?
Yeah, nahitaji tuseme watu wa sekta zote, watu wenye wanaweza, nahitaji madirector zaidi ya mimi vile huwa na direct, na nahitaji camera people, nahitaji watu wenye pia watakuwa wakizungumza na group yangu. Yaani tuseme nahitaji watu wale muhimu, hata actors and actresses, nataka wale wenye watakuwa wanajituma kama mimi vile najituma. Kwa hivyo nahitaji watu wenye watajenga hii Mgogo Entertainment ikuwe kubwa zaidi.
Mimi nikuahidi kitu kimoja bro, hilo limeisha. Yaani kifupi hilo limeisha kwa sababu mimi nipo na yule shabiki ambaye yuko pale ama yule mtazamaji pale yupo kwa ajili yako bro, hilo limeisha, ondoa shaka. Location ya kwako ni wapi?
Location
Unapatikana wapi? Si location ambayo una shoot, lakini kwenye unapatikana ni wapi?
Yeah, mi kwa sasa niko Kikambala, maeneo ya Kazengo. Ndio.
Right. Kwa hivyo iwapo unamhitaji yupo Kikambala maeneo ya Kazengo. Jamani, tuzidi kumsupport na talanta anaopiga mwingi sana. Kitu ambacho labda pengine ungependa kumwambia shabiki hapa akijue ama akifahamu ni gani?
Kitu yenye naweza mwambia shabiki ni kwamba aendelee kufuatilia African Duzhu, aendelee kufuatilia channel ya Mgogo Entertainment, na pia aendelee kusupport vipaji vya nyumbani. Yeah.
Thank you very much bro, asante, unapiga mwingi.
Ambeta simanya ngalama za kwenda hikare ikazi bena gosha gosha ikazi simanya ngalama za kwenda hianilewa ikazi bena gosha ikazi mtu kimwe haondonekana kwamba wake yopigwe risasi kare gonye vukara mtu mna mtokuchimbira chimbira ikazi mimi nayanza dzuzi ikazi simanya gonya mnanichimbira chimbira wanilewa. Hello Lewa. Ah, ni mama. Mama bemona mnanipigira simu wakati uno nwi na mnamanya kuno ni kazini mino. Ikazi bena wasiwasi mama nini msinipigire simu ninwi. Munambogalaga mnaunga kamna mboga beta baninwi kuko lakini vigera mino kukube chakurya nikone kuku. Na vipo.
Mwanangu unapiga mwingi sana. Chakula niko nena noni?
Nikone na vipo.
Jamaa, let us support. Anajiita Mgogo Entertainment kwenye mitandao yote ya kijamii, TikTok, Facebook, Instagram pamoja na YouTube bwana. Anaupiga mwingi sana. Mimi mwenyewe nimeshindwa kujizuia. About comedy hapo taoga. Mimi sina la ziada la kusema. Tutakuwa tunapiga naye story nyingi zaidi kwa sababu Kuna vitu ambavyo nataka kukianzisha. Kuna segment fulani ama kama documentary fulani ambayo itakuwa inaitwa Namala Nimanye. So kwenye Namala Nimanye nitakuwa nazungumza na wasanii pia vile vile, na watu ambao wanapiga content za Kimijikenda ama za kinyumbani ambao wanadumisha pia tamaduni na mila zetu za Kimijikenda.
Ndio.
Nadhani kwenye content kama hii utakuwa mtu wa kwanza kabisa kufaidi kwa sababu nitakuwa nakafanya kazi na wewe bro.
Hiyo project yenye nataka kuanzisha nafikiri ulinigusia na nikakuahidi kwamba nitafanya kazi na wewe. Kwa hivyo nataka tushikane tena, tushikane sana tuweze kufanya kazi pamoja, kwa sababu Hamzi Munga kama ninavyojua mimi tayari Munga hilo jina la Kimijikenda. Kwa hivyo sisi kama Wamijikenda tufaa kushikana. Tushikane na tushikamane tuweze kufaana. Kwa hivyo bro, kama unakuja na kitu yenye itatufaidisha sisi kama wasanii, basi mimi niko upande wako kabisa.
Mimi jamani sinaga la ziada. We mama wekutosa usimu koma na mimi bethele waza nichimbira kukundanya haki yangu nkifosa mimi. Kwaheri sana mtazamaji, nakupenda sana. Make sure kwamba una share na unasambaza hii video kwa wingi pia uweze kutazama. Naitwa Munga, ukipenda unaniita Hams Munga the multi talented. Till next time, bye.